Karibu sana, karibu sana mtoto wa Mungu, karibu kwa ibada ya siku ya leo. Wananiita Onyango Erick, na tuandamane hadi tamati, maana kuna mambo Mungu anataka ujue siku ya leo. Leo ningependa nitangulize mada ambaye tujaizoea. Ni nadra usikie mambo haya katika makanisa, katika mikutano, hata katika ibada ya wafu. Watu wengi sana waongelei mambo hii. Na ni kitu ambacho ni cha maana sana tujue. Na ni kitu ambacho kinazidi katika kila ucheo katika mitaa yetu, vyombo vya habari zinakuwa zinaangazia mambo hii. Leo nitakuwa naongelea kuhusu mtazamo wa Mungu kwa mauaji. Mtazamo wa Mungu kwa mauaji. Kimombo unaweza kusema kwamba God's perspective in murder. Mtazamo wa Mungu kwa mauaji. Kama ni kitu ambacho kimekuwa rahisi sana kwa binadamu ni kuua. Unapata siku hizi watu wanachukulia kwa mzaha sana kuua mtu. Mtu anasema, oh, nitatumia tu pengine 200,000 huyo jamaa malizike. Yaani watu wamekuwa na ile moyo mwepesi ya kuua. Ndiyo Biblia ilisema kwamba siku za mwisho watu watakuwa upendo wa watu itakuwa baridi. Lakini kuna watu ambao wamekuwa wanaua usiku na mchana. Unapata mtu anatoweka, ameuliwa. Unapata pengine wengine wanauana kwa ajili ya mambo ya shamba, wengine wanauana pengine juu ya mambo ya kisiasa, pengine unaona huyu jamaa siwezi kumshinda, kwa hivyo ile kitu ambayo naweza kufanya inaitwa elimination, wacha nimalize. Kuna wengine unapata watu kwa mahusiano, mtu anaua mwenzake, anasema kwamba pengine amempata na mwingine amempata pengine kwa hali tatanishi, ama pengine amegundua mahusiano, anaua. Ukiangalia Yesu alitoa suluhu kwa mambo kama hayo. Alisema kama ni mambo ya usherati, amekubali watu wapeane talaka badala ya kuua, maana kuna mambo ambayo hufanyika wakati ambapo unaua mtu. Wakati ambapo nilikuwa shule ya upili, nilisomea shule ambayo inaitwa Ulumbi pale katika kaunti ya Siaya, mahali ambapo inaitwa Yala. Kuna mto pale, ile mto ndio watu walikuwa wanaenda kupiga mbizi, watu wanaenda kuogelea pale, wanagenzi, watu wa kijiji pale wanaenda kupiga binzi. Lakini wakati huu mto Yala imegeuka kuwa makafani ya kuhifadhi mili. Watu wakipotea unasikia wanaambiwa tu uenda pale Yala utapata mtu wako pengine ako mahali pale. Kwa hivyo unagundua kwamba watu wamekuwa na uwepesi ya kuua. Watu wanahisi kwamba mimi nitaumaliza tu na mambo yangu itaenda sawa. Ningependa nikuambie kwamba kuna vitu vingi sana zinafanyika wakati ambapo unamwaga damu. Damu ya binadamu ni damu ambaye ina uzito. Wakati ambapo unaua mtu, kuna vitu ambazo zinafanyika mahali pale. Ndio maana leo Mungu amenielekeza nizungumze kuhusu mambo ya mauaji. Anasema mambo yapi katika mauaji? Tukienda pale katika etymology ama mwanzo ya mauaji, tunagundua kwamba mauaji ya kwanza ilishuhudiwa kwa kijana ya Adamu ambaye anaitwa Kaini. Kaini baada ya kukasirika na kuhisi wivu kwa nduguye, alimuua. Huyo ndugu yake alikuwa anaitwa Abeli. Pale ndo tulipata kifo cha kwanza. Alafu kifo cha pili ikakuwa kijana bado ya Kaini. Maana wakati ambapo unaua mtu, ile damu inaanza kufanya kazi katika hiyo kizazi. Unapata sasa hata kama unaua kijana wako pia atakuwa rahisi kuua, maana ile damu, ile mauaji inakuwa katika damu. Kwa hivyo unaweza kufikiria pengine nimefanya vitu mtoto wangu hajui, lakini ujue umekaribisha roho ya mauaji katika hiyo familia. Wakati Daudi aliua Uria baada ya kutaka mke wake na kulala naye na kumpachika mimba, akagundua Uria atajua. Nini alifanya? Akaua Uria. Maandiko inasema Mungu aliambia Daudi kwamba upanga haitatoka kwa nyumba yako. Wakati ambapo unaua, ujue ile damu inabaki kwa familia. Inaweza kuwa pengine umeua pale, umetupa katika mto Yala, pengine umetupa katika msitu fulani. Ujue ile damu we umeifanya pengine kisiri, ile damu itakuja kwa kizazi chako.
Ndio maana ni cha maana sana wakati ambapo unafanya mambo mengine ujue zitakurudia, zitakuja kwa familia yako. Kama we ni mwizi, unaiba pengine, ujue ile uwizi itaingia katika damu na itakuwa inafuatilia katika familia yako. Kwa hivyo unagundua vile Kaini aliua, ilikuwa rahisi sana kijana wake kuua. Wakati ambapo unaua, kuna hukumu Mungu alitoa kwa yule Kaini. Akamwambia mtu yote atakuua, nitamhesabia mara 7 ya hiyo dhambi. Na kijana yake baada ya kuua alihesabiwa mara 77. Kwa hivyo jiulize, wewe ukiua utakuwa nafasi ngapi kutoka ile damu ya Kaini? Ile dhambi ya Kaini utahesabiwa pia wewe. Maana kijana ya Kaini hakukuwa wakati ambapo babake alikuwa anaua, lakini imehesabika kwake mara 77. Kwa hivyo hizi ni vitu ambavyo wakati ambapo unaua kwa ajili ya siasa, wakati ambapo unaua kwa ajili ya umeona mtoto wa wenyewe amefanya vizuri, pengine amefuzu vizuri sana, anaitwa kujiunga na shule ya chuo kikuu, unahisi wivu, unamuua, unampeleka pale kwa uchawi, unammaliza. Ujue kwamba kuna hesabu ambayo inazidi kuhesabiwa kwako. Kuna watu ambao wanashinikiza kwamba Kenya turuhusu wavya ya mimba, yani abortion. Hiyo pia ni kuua. Kuamkia leo kuna mtu amechomwa pale wapi? Mtaa ambaye inaitwa Tasia. Kuamkia leo kuna mtu ambaye amechomwa. Unapata watu pengine tu mtu ameiba pengine kitu 1000. Unagharimu maisha ya mtu, unachoma mtu kwa ajili ya kitu kidogo ambacho mtu kuiba tu viatu unachoma huyo mtu. Ujue Mungu hataki uue. Biblia inasema do not kill. Ni mmojawapo wa zile kanuni ambaye Mungu alitoa. Amri 10 anasema usiue. Alafu uwe pale unaenda pale, wewe ndio unatoa petroli, wewe mwenyewe ndio unaenda kutoa pale taili, wewe ndio mwenyewe pengine unaenda kutoa pesa ya wewe unatumia kibiriti, wewe mwenyewe ndio unashika mawe, jiwe kubwa, unamwachilia ndio inamzima. Ujue damu ya ule mtu inazungumza. Mungu akaambia watu msikule damu ya mnyama, maana uhai ya hiyo mnyama iko kwa damu. Wakati ambapo unaua huyu mtu, ujue hiyo nafsi inazungumza. Umeua mwili lakini hujaua nafsi. Ule mtu, ile nafsi yake inazungumza. Wakati ambapo unafanya ule mtu familia yake inakosa kitu fulani, pengine yeye ndiye alikuwa breadwinner, yeye ndiye alikuwa anafanya mambo pale, yeye alikuwa baba, analisha watoto wake, watoto sasa wakose kitu. Ile kilio cha nafsi ya ule jamaa inazungumza, inaambia Bwana, ule mtu amefanya watoto wangu ndio anateseka. Nafsi ya mtu inazungumza. Wakati ambapo unaua mtu, ujue nafsi ya huyo mtu inazungumza. Nafsi ya huyo mtu hailali. Mi ule mtu ambaye anauliwa, mi siandikagi katika mitandao ya kijamii rest in peace, maana nina ufahamu ya maandiko, nitakufunza hapa leo. Ule mtu moyo wake haitulii. Tunajua wakati Kaini aliua Abeli, damu ya Abeli haikunyamaza. Wakati unaua mtu, damu ya mtu hainyamazi. Maandiko inasema damu ya Abeli inaongea kuhusu kulipisha kizazi. Analipiza kizazi. Anasema huyu jamaa alinimaliza, kama nilikuwa na ndoto fulani, inalilia Mungu siku na mchana. Kwa hivyo kama ule mtu alikuwa pengine anataka kununua shamba, analilia Mungu, ule jamaa amefanya sijanunua shamba, ule jamaa amefanya sijapata ile stashahada, ule jamaa amefanya sijaanzisha kampuni. Ile damu inalilia Mungu kila siku. Wakati ambapo unaua mtu, wakati ambapo unamwaga damu ya mtu, inakuwa ukifuatilia kutoka mto hii ya Nairobi tu, kutoka pale Mareba, teremka nalo pale Sinai, kuja tu nalo Tasia, Soweto, kila mwezi kuna mwili ya mtoto ambaye imetupwa. Kuna mtu anaua mtoto. Hebu imagine miezi 9 umekaa na huyo mtoto alafu unamuua. Kwanza ya Jumapili liniuma sana pale Tasia. Hiyo mtu wa Tasia, kuna mtoto alitupwa, ako hivi, mtoto mdogo.
Damu ya huo mtoto inalia. Damu ya huo mtoto inakumbusha Bwana, Mungu wangu, mama yangu ameniua. Na nashindwa kama Wakenya. Wakati ambapo unaona jirani yako alikuwa mjamzito, alafu ghafla bin vu ana mtoto, ana sababu ya kukuambia, mbona usiende uripoti? Watoto wanatupwa kwa mito zetu. Mito, unaamka asubuhi unapata mtoto. Watu hawadhamini, hawana dhamana na maisha ya mtu. Watu hata hawajiulizi ule mtu hata pale hospitali, zile rekodi ni vyema pengine kama viongozi wananisikiza wapitishe mswada ambaye mtu atakuwa vile mtoto anaangaliwaga baada ya miezi 3 shindano fulani, inafaa wale wazazi ikuwe wanaenda pale kupiga ripoti baada ya kuzaa. Watoto wanatupwa usiku na mchana, maana watu hawadhamini maisha ya binadamu. Maisha ya binadamu iko na nguvu. Mungu aliumba kila binadamu kwa sababu fulani. Mungu anataka tujue hii mambo. Hivi majuzi kuna koti moja pale Malindi ilikubalisha watu wa ovye mimba, abortion. Mpaka juzi wale mawakili wa Wakristo walienda kukata rufaa. Sitalaumu hiyo koti, maana koti inaamua kesi kulingana na zile ushahidi ambayo imetolewa. Lakini unapata hii ni sheria unaweza kukwepa, lakini huwezi kukwepa sheria za Mungu. Mungu amesema usiue, wewe unakimbilia moja kwa moja unaenda kuua. Hautaepuka sheria za Bwana. Wakati ambapo tunaua, kuna vitu ambazo zinafanyika. Damu ya huyu mtu inazungumza. Damu ya huyu mtu inazungumza. Ningependa tuende kitabu cha Ufunuo ndo tupate hii mambo vile Mungu anataka. Nikujuze, damu ya mtu inazungumza na itanyamaza mpaka wakati ambapo utakufa. Wakati unaua mtu, hata kama we unajiona kwamba mimi niko na network, najua watu, najua wale wanasheria mashuhuri, wale gwiji, nitaweza kukwepa. Ujue kwamba damu ya mtu ambao unaua itakuwa inazungumza, inakumbusha Bwana kila siku, mpaka ile siku pia we utaungana pamoja naye. Nitasoma kitabu cha Ufunuo kwa wingi katika hii masomo, maana hii inaitwa eschatology. Tunasoma yale mambo ya mwisho ambayo itatokea baada ya dunia. Ufunuo, kitabu cha Ufunuo sura 6 kuanzia mstari wa 9. Maandiko yanasema hivi: When he opened the fifth seal, I saw under the altar the souls of those who have been slain for the word of God and for the witness they had borne. They cried out with a loud voice, O sovereign Lord, holy and true, how long, nataka ushike hii vizuri, how long before you will judge and avenge our blood on those who dwell on the earth? Then they will each given a white robe and told to rest a little longer until the number of their fellow servants and their brothers should be complete, who were to be killed as they themselves had been killed. Ile damu inaambia Bwana, utatoa hukumu lini kwa yule ambaye aliniua? Utatoa hukumu lini kwa yule ambaye alitoa fedha niuliwe? Utatoa hukumu lini kwa yule ambaye alinipiga mawe wakati ambapo watu walisema kwamba mimi ni mwizi, akanipiga mawe pale? Ule mtoto ambao umetupa pale kwa mto analilia Bwana kila usiku, utatoa hukumu lini kwa yule ambaye aliniua? Wakati ambapo unaua, ile damu inazungumza kwa Bwana kila siku. Ndio unaweza kuwa unasema kwamba mimi nitaenda nifanye sijui mambo gani, uchawi fulani ambaye itanifikia. Ujue kwamba ile damu inalilia Bwana kila siku. Inauliza Bwana, utampa hukumu lini yule ambaye alinimaliza? Yule ambaye alifanya ndoto yangu ikakatisika? Yule ambaye alifanya maisha yangu ikakwisha hapa duniani, utampea hukumu lini? Siku gani utalipiza kwa damu yangu? Inauliza Mungu kila siku. Kila siku inauliza Bwana. How long before you will judge and avenge our blood on those who dwell on the earth? Wanauliza Mungu kila siku.
Hii ni maandiko. Tunasema kwamba tuko sawa, society tuko sawa. Wakristo ni lazima tuzungumze. Wakristo inatubidi tuzungumze. Unapata Wakristo tumekuwa walegevu sana. Tunasema kwamba sisi hatuwezi kufanya protest, sisi hatuwezi kuongelea mambo ya abortion, sisi hatuwezi kuongelea mambo ya mauaji, sisi hatuwezi kuongelea watu wakikatwa, watu wakitupwa misitu, Wakristo hatuwezi kuongelea. Nataka nikuambie mojawapo ama nguzo kuu ama kiini cha Injili ni ukweli na haki. Injili hauwezi ikamiliki bila haki. Ndio maana mimi utanipata naenda maandamano. Maandamano ya hadhiri imeenda mingi sana. Maandamano ya haki ya kibinadamu nimeenda wakati ambapo inakuwa inakiukwa, ninaenda pale nikialikwa na wale. Nashukuru Mungu sana, wachungaji wa Marekani wamepata ufunuo. Mara nyingi utawapata pale mtu akipigwa risasi, utapata wachungaji pale wanaongea katika tovuti zao, wanaenda kwa zile tunaita protest, maandamano. Lakini ni nadra sana uone watumishi wa Mungu wanaenda kwa maandamano. Wanaona kwamba hii si utakatifu. Nataka leo nikujuze kwamba maandiko yenyewe, Yesu mwenyewe anaongelea mambo ya haki. Hakuna injili bila haki. Hakuna injili bila ukweli. Wakati ambapo watu wanauana usiku na mchana, wakati ambapo watu wanauana, jamii imekuwa ya kuuana tu. Unaenda pale unapata mtu ametupwa katika hii daraja ya Kware hapa. Watu wa kanisa waongei, wanaona kwamba tio tutakuwa tunaenda vibaya. Mungu anataka tuongelee haki kama Wakristo. Mungu anataka tuongee kwa ukweli kama Wakristo. Ukisoma kitabu cha Mathayo, huu ni Yesu mwenyewe anasema. Yesu mwenyewe anasema. Ukisoma kitabu cha 23, 23, 23, 23, 23, Matthew 23, 23. Maandiko inasema, who to you scribes, Pharisees, hypocrites, for you tithe mint and dill and cumin, and have neglected weightier matters of law, justice, mercy, and faithfulness. Nikisoma pia katika nataka pia tupate ingine inasema hivi: how terrible for you teachers of the law, Pharisees, you hypocrites, you give to God tenth even of the seasoning herbs, such as mint, dill, cumin, but you have neglected to obey the reality important teaching of the law, such as justice and mercy and honesty. Watu wanatoa fungu la kumi, lakini hawayuko tayari kuhubiri kuhusu haki, hawayuko tayari kufunza kuhusu ukweli, na hizi ndo kiini cha maandiko. Maandiko hapo inasema important matter teaching of the law. Inataka tukue pale tunajikakamua, tuongee kuhusu mambo ya haki kama Wakristo, maana hii ni kiini cha maandiko. Lazima tukue watu ambao wanaongelea mambo haya. Mauaji imezidi sana. Watu mali ambao tulikuwa tunapiga mbizi, mto Yala imegeuzwa kuwa makafani. Watu mili zinapatikana pale usiku na mchana, mili 7, mili 30, na hakuna kitu ambacho tunafanya kama Wakristo. Biblia inatuongelea kuhusu, inatuzungumzia kuhusu kuongea kwa haki. Lazima tuongelee haki. Hii ni mojawapo ya Injili. Injili inakamilika tukiongea kuhusu haki, maana hii ni Biblia. Ukisoma kitabu cha Methali 24 kuanzia mstari wa 11, maandiko yanasema don't hesitate to rescue someone who is just about to be executed unjustly. You may see that it is none of your business, but God knows the judge. God knows and judges your motive. He keep watch on you. He knows and he will reward you according to what you do. Wakati ambapo unaona mambo haya inaendelea, wakati ambapo unaona watu wanauana, Wakati ambao unaona watu wanaovya mimba, wanafanya abortion, wakati ambapo unaona mamswada ya kutetea watu wafanye abortion na wewe unanyamaza, maandiko inasema kwamba watu wengine wanasema si ni fence sitter, hatujali kitu ambacho kinaendelea, bora sisi tutapata unga, haijalishi. Mungu anatazama unafanya mambo yapi. Mungu anatazama unasema nini. Wakati ambapo unaona jirani yako alikuwa mjamzito, lakini kesho ana mtoto, ana historia, hajakwambia lolote, wewe unanyamaza. Biblia, Mungu mwenyewe anakutazamia unafanya nini. Mbona usiende umuulize mtoto ulipeleka wapi? Ndio maana watoto wanajaa kwa mito, maana hakuna mtu ambaye anajipa shughuli. Na Biblia inatuambia hapa vizuri sana, wakati ambapo mtu anaenda kuuliwa bila hatia, wakati ambapo mtu anaenda kupigwa mawe juu ya 500, unasema nini wewe kama Mkristo? Unasema nini kama mtu wa Mungu? Mungu anapima, Mungu anatazama yale vitu ambao unafanya. Kuna ile tunaita Mungu atakutuza. Mungu atakutuza wakati ambapo unatetea haki. Mungu atakutunza wakati ambapo unatetea ukweli. Mungu atakutunza wakati ambapo unafanya mambo mazuri. Mungu atakutunza wakati ambapo utaona mabaya ikitendeka katika jamii na unasimama wima na unakataa. Mungu atakutuza. Maandiko inasema he will reward you according to what you do. Lazima kama jamii tusimame wima. Wacha nirejelee katika mauaji ili nisitoke kwa mada. Wakati ambapo unaua mtu, ujue kuna kitu ambacho kinafanyika. Ujue wakati ambapo unaua mtu, utashangaa sana. Kuna nzige inaitwa locust. Nzige inakungoja. Nzige ambaye ni kali sana inakungoja. Wewe pale utasema tio nitakwepa. Ujue nzige inakungoja na itakushughulikia vilivyo. Itakushughulikia vilivyo. Tukisoma kitabu cha Ufunuo leo, tutaenda tu pale kwa Ufunuo ndo tupate vizuri. Nzige atakuwa na kungoja. Tuende pale kwa 9 chapter 9. Ukisoma hiki kitabu cha Ufunuo 9, Biblia inasema wale ambao watakuwa wanaua, wale ambao wanafanya mauaji, wale ambao wanajikita kwa mauaji, kuna nzige ambaye atakuja kukuuma. Miezi 5 unakulwa na nzige kila siku. Mwezi 5 ule muuaji, ile uchungu ya nzige miezi 5. Ukisoma hiyo kitabu cha Ufunuo 9, utatamani kufa lakini kifo itakutoroka. Utatamani kifo ikuje lakini itakuwa inatoroka. Yaani unapitia tu uchungu, ile uchungu ya ule jamaa uliua, ujue kwamba ile uchungu itakufuata. Ile uchungu pia wewe utaisikia ukiwa hapa duniani. Wakati ambapo unaua mtu, ujue nzige inakungoja kukudunga kila siku, kukudunga kila siku, kukudunga kila siku kwa miezi 5, kwa ajili tu ya kitu ambacho ungeiepuka. Kitu ambacho ungeiepuka. Watu watatamani kufa, hii uchungu imezidi, lakini jua ule jamaa iko pale, ile uchungu inazidi, nzige inakuja inakudunga, inakudunga miezi 5 kwa ajili ya kuua. Unaweza kuwa ndio wewe ni master killer, unaua vijana bastola. Kijana, badala ya kwanza uchukue uongeleshe kijana, umwambie badilika, wewe ndio pale unataka kutambulike, wewe ndio ule mtu wa kuangusha vijana. Ujue nzige inakungoja miezi 5 kwa ule mtu ambaye unaua. Wakati unamwaga damu, miezi 5 ya nzige inakungoja.
Yesu anauliza, ukiwa mtu ambaye unaua watu, kuna kitu ambacho kitakutendekea. Utashtuka sana. Kuna kitu ambacho kitakuwa. Yesu anauliza, utaepuka vipi kwenda jehanamu? Utaepuka vipi kwenda jehanamu? Na jehanamu kuna vitu zinafanyika pale. Pale ni kilio, pale ni majonzi, pale ni kusaga meno, ndio inaendelea pale. Yesu anauliza vizuri sana, utaepuka vipi kuenda jehanamu wakati ambapo unaua? Wale watu ambao waliua manabii, wale watu ambao waliua mitume, Yesu anauliza mtaepuka vipi? Mtaepuka vipi kwenda jehanamu? Hakuna hii maisha, sisi ni wapita njia. Kuna maisha mazuri inatuongojea. Kuna maisha mazuri Mungu ametuandalia. Na hii tu ni kama tutaishi maisha ambayo inampendeza. Ukisoma pale 23:33. Wacha tuanzie 23:30. And you claim that, alikuwa anaongelea Wafarisayo, walimu wa sheria na wale wanafiki. And you claim that you have lived during the time of your ancestor. You have not have done. You will have not have done what you did and killed the prophet. So you actually admit that you are the descendant of those who murdered the prophets. Go on then and finish what your ancestors started. You snakes, you children of snake, how do you expect to escape from the being condemned to hell? Ukiua ujue kwamba jehanamu inakungoja. Wakati ambapo unaua mtu, wakati ambapo unapiga mtu mawe, wakati ambao unachoma mtu kama vile imefanyika pale Tasia leo asubuhi, ujue kwamba jehanamu inakungoja. Wakati ambapo unashiriki kuchukua mawe, kutwanga ule mtu, ujue jehanamu inakungoja. Wakati ambapo unatumia mbinu, unajua kuna filamu ambayo imekuja ambayo inaitwa Ways of Getting Away with Murder. Unapata kuna watu wengi sana wanaisoma, ndio maana nikiua niweze kukwepa sheria. Unaweza kuepa sheria binadamu, lakini jehanamu inakungoja. Nataka ujue kwamba ukitaka kuenda jehanamu, njia rahisi sana ni kuua. Wakati ambapo unaua, ujue unapata ticket ya kwenda jehanamu. Pale ukienda katika uwanja wa ndege, kuna mahali hauwezi kufika kama huna tiketi. Pale ni mahali ambapo wanaambia watu, pigia watu wako kwa heri. Wale ambao hawana tikiti hawaendi pale. Inaitwa airside. Haufiki pale kama huna tikiti. Hauna kitu, kuna kitu inaitwa gate pass. Ukienda kuna huwezi kuenda airside kama huna gate pass. Vile vile pia ukitaka kuenda jehanamu, fanya mambo ya kuua, fanya abortion, hiyo ni mauaji. Ujue kwamba utaenda jehanamu direct, na iko kwa maandiko. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 20:7 hadi 8. Biblia hapa inatufunza vizuri sana. Ukisoma 22:14, maandiko inasema hivi: Happy are those who wash their robes clean, and so they have the right to eat the fruit from the tree of life and to go through the gates into the city. But outside the city are the perverts, those who practice magic, the immoral, and the murderers, those who worship idols, and those who are liars both in words and deeds. Uko nje, Biblia inaweka ule mtu ambaye ni muuaji, inasema pale nje ya mji, mji mpya ya Yerusalemu, Wale ambao ni wauaji hawatapatikana ndani ya mji, watakuwa nje ya mji. Watakuwa nje ya mji. Mbona ukose kwenda katika Yerusalemu mpya? Maandiko inasema watavalishwa mavazi mapya. Mavazi mapya ni wale watu ambao wanafanya vitu kulingana na Mungu anavyotaka. Inafaa ujue kwamba Mungu anapenda sana wakati ambapo tunaishi maisha inampendeza. Kama wewe ni mtu ambaye umefanya mauaji, Mungu ni Mungu amejawa na rehema. Mungu ni Mungu ambaye anatupenda sote. Mungu ni Mungu ambaye amejawa na rehema. Bado kuna nafasi ya pili. Hata we pia patia watu nafasi ya pili. Patia watu, hata kama mtu alikosea vipi, hata kama mtu alikunyang'anya shamba, hata kama mke wako ama mume wako ameenda nje, hakuna haja kumuua, mpe talaka badala kumuua. Patia watu nafasi ya kuishi. Yesu aliambia yule mwanamke ambaye alikuwa anataka kupigwa mawe, kama wewe hauna dhambi. Kitabu cha Warumi inatuambia sisi sote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Bwana. Wakati ambapo wewe unapiga huyu mtu mawe, pengine dhambi yako ni kubwa kushinda hata hii mtu ambaye amechukua 1000, ameiba viatu ya 500, wewe unampiga mawe. Na pengine wewe uko na mahusiano na mke wa mtu, wewe pia ni mtenda dhambi. Ndio maana hakuna mtu ambaye aliweza kupiga mawe ule mwanamke ambaye alipatikana kufanya usherati, maana wale watu wote walikuwa na dhambi. Kwa hivyo hata wewe wakati ambapo unapiga mtu mawe, wakati ambapo wewe ndio unachangia kuchoma mtu na wewe mwenyewe si ati umekamilika, ujue Bwana anahesabu damu ya mtu kwa maisha yako. Patia watu nafasi ya pili. Ukristo si kama ile dini ambayo unaambiwa ukiua watu fulani utapata mabikira 7. Ukristo ni dini ambaye inapenda uhai. Ni dini ambaye inapenda watu na inapenda ile inaitwa sanctity of life. Tunapenda watu wakiishi, hatupendi mauaji. Sisi, Yesu mwenyewe amekuja kutupa uzima na uzima tele. Shetani ndo kazi yake ni kuua. He came to steal, to kill and to destroy. Kwa hivyo wakati ambapo unaua, ujue unaendeleza shughuli za muovu shetani. Wakati ambapo unaua, ujue uko kwa ajenda ya shetani. Wakati ambapo unaua, wakati ambapo unafanya abortion, ujue una promulgate, unaeneza biashara muovu shetani hapa duniani. Kuja kwa Yesu akupe uzima, akupe uzima na uzima maradufu. Ningependa nikuhimize, wachana mambo ya mauaji, maana Bwana anataka ukue naye mbinguni. Nilisema na nikaahidi kwamba nitafunza uzuri ya mbingu. Mbona tuende mbinguni? Jehanamu ni kubaya zaidi. Shetani ametangaza uadui na binadamu. Ndiye anajaribu watu wasiende mbinguni, na njia moja ni kufanya watu wapende kuua, maana ukiua tayari wewe hauna nafasi yako ya mbingu imejifunga. Inafaa tuende karibu na Yesu. Wakati ambapo unatoka mbali na Yesu ndio inakuwa rahisi kuua. Wakati Adamu alifukuzwa nje ya shamba la Edeni, nje ya uwepo wa Bwana, malaika pale wakawekwa ili wamzuie. Pale ndipo kifo ilipatikana. Lakini wakati ambapo walikuwa katika uwepo wa Bwana, hakuna kifo ilipatikana. Wakati Daudi alikuwa nje ya uwepo wa Bwana, ndio kifo ilipatikana. Wakati ambapo uko nje ya Yesu, unaweza kufanya maovu, maana uko kwa ufalme wa giza, ufalme ambaye shetani ndiye anatawala, na shetani kazi yake ni kuua. Lakini wakati ambapo uko kwa ufalme wa Mungu, utakuwa unapenda uzima. Utakuwa hauko pale mstari wa mbele kusema nitatoa pesa fulani kumaliza mtu fulani. Utakuwa unafanya mambo kulingana na Mungu. Kama umeua, kuna kitu ambacho unaweza kufanya. Unaweza kutubu. Maana Biblia inaongelea kuhusu kutubu. Wale watu ambao hawajatubu, wale watu ambao wamekataa kutubu, unaweza tu kutubu, useme kwamba Bwana, naomba msamaha, na bila shaka Mungu ataweza kukusaidia. Wakati ambapo utaamua kutubu, fanya uamuzi. Kama umemwaga damu, kama umefanya abortion, kama unajua kwamba umepiga mtu mawe, Kama umejua kwamba ulikuwa katika kikundi cha kuchoma mtu, ningependa utubu wakati huu kuja kwa Bwana ili Mungu akusamee, akupe another chance. Maana ule mtu ambaye ni muuaji ako na laana, ile ya Kaini inahesabiwa kwako. Lakini yule mtu ambaye ametubu, dhambi zake zinasamehewa. Ukisoma kitabu cha Zaburi 32, Biblia inasema kwamba mbarikiwa ni yule mtu ambaye dhambi zake zimesamehewa na makosa yake imevutwa. Mungu anavuta hiyo dhambi wakati ambapo utatubu. Kama umefanya abortion, ni fursa mzuri sana ya kuambia Bwana ninatubu, na Mungu bila shaka ataweza kukusamea. Mungu ataweza kukuachia dhambi hizo, ukuwe tena mtakatifu mbele zake na umfanyie kazi. Paulo aliua lakini alitubu. Daudi aliua lakini akatubu. Na kualika siku ya leo uweze kutubu ili Mungu aweze kukusamea. Maandiko inasema kitabu cha Zaburi 32, happy are those whose sins are forgiven, whose wrongs are pardoned. Utakuwa mbarikiwa. Utakuwa mbarikiwa wakati ambapo Mungu anaacha makosa zako, wakati ambapo Mungu anasamea dhambi zako, wakati makosa yako inafutwa, unakuwa mbarikiwa, unakuwa mtu wa furaha, unakuwa baraka kwa dunia, kwa baraka kwa nchi na kwa baraka kwa kizazi chako. Ningependa tufanye maombi kwa wale ambao wamejikita kwa mambo ya kuua, utubu ili Mungu akusamee. Baba, katika jina la Yesu mfalme wa ajabu, tunasema ni asante kwa ajili ya funzo ya siku ya leo. Tunajua kwamba Bwana umetufunza sana kuhusu mambo ya mauaji, jinsi hautaki mauaji katika jamii, jinsi hautaki mauaji katika familia. Ndio maana tunatubu Bwana kwa yote yule ambaye ametenda dhambi Bwana, tunasimama katika pengo na tunatubu kwa niaba yao, mfalme wa ajabu. Ponya nchi ya Kenya Bwana, mauaji ambayo imetendeka Bwana, tunatubu Bwana, uweze kubariki nchi ya Kenya, uweze kubariki jamii zetu, uweze kubariki taifa letu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tutawale, utuongoze, utulinde katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Karibu sana. Nimefurahia sana kwa muda wako na ningependa tufanye hivi tena wakati mwingine ambapo Mungu ataruhusu. Wananiita Onyango Erick, tuko pale katika soko ya Mukuru ya reli, kando ya shirika ya reli ya pale Donholm, nyuma ya hii kampuni ya kuhifadhi mahindi ambayo inaitwa Nairobi Cereal Board, pale katika mtaa ya Donholm. Kuna soko pale, ingia katika chumba nambari ikiwa 245, utatupata mahali pale, ndio tunainua jina la Bwana na tunazidi kubarikiwa. Vile vile pia unaweza kunitumia ujumbe ama unipigie simu nambari ikiwa 0725102528, 0725102528. Nitumie ujumbe, tutembelee, wacha tuimizane katika neno na tutabarikiwa sana. Vile vile pia ukingependa kuona video hivi ama vinginevyo, viko pale katika YouTube, enda pale Erick Sublime, Eric ya CK, Erick Sublime kwa YouTube utapata pale, utabarikiwa sana. Na kupenda na upendo wa Bwana, barikiwa.